Amejibinua katika pikipiki, watu wa barabarani. Wewe ukiona tunapigiwa honi sana na watu wenye magari nyuma nao. Yaani na kuna watu wengine nao akili zao zinakuwa sijui vipi kabisa. Unaona mtu ana gari zuri kabisa, umembeba yule mwanadada, wewe uone nyuma. Lakini yule mwanadada jinsi alivyokaa, unaona maoni tu nyuma, pi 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 pi. Huyu kuna nini? Pi pi pi. Hebu nikae pembeni nimpishe, anapaki gari pembeni kwamba nitie huyo. Kwa sababu naashumu ndo mteja wako umenipigia simu. Ukaja pale aidha umetekwa au umepotea, sawa? Lakini uchunguzi ukianza, wanaanza na mimi. Mtoto mdogo leo anaimba nyimbo sijui ya mwanamuziki yote, anashindwa kweli kushika neno la Qur'an. Kama kichwa chake anaweza akaimba nyimbo hata wewe mtu mzima inakushinda. Lakini ni kwa sababu tumeshindwa sisi kuwafundisha watoto wetu, tumeshindwa sisi kuwasimamia watoto wetu vizuri. Kwa kunijali ya leo kufika hapa na mwaliko wa mashehe wangu Sheikh Waridi, mimi kama kiongozi wa bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, kwanza kwa hili tumefarijika sana na leo kukutana na watu wenye elimu ya dini, lakini kundi letu sisi ndio lina changamoto kubwa kubwa sana. Tukianza katika upande wa maadili, tuna madereva ambao wanaendesha bodaboda na bajaji, kuna ambao wenye maadili na ambao hawana maadili. Lakini vile vile, na kwa fursa hii tutaomba mashehe wetu tutakapokuwa na baadhi ya mikutano yetu, sasa mashehe na nyinyi muweze kuwa mnakuja kuweza kutupa sana elimu ya maadili kwa hawa madereva wetu. Kwa nini nimesema hivyo? Hapo awali nyuma, uvunjifu wa amani na mmomonyoko wa maadili, bodaboda na bajaji tulikuwa tunaongoza sana, tena sana. Moja, tulikuwa tunatumia sana sheria mikononi, lakini pili, madereva bodaboda tukiwabeba wanafunzi, kwa baadhi ya madereva ambayo walikuwa hawana elimu ya maadili, walikuwa wanafanya vitendo vibaya kwa wanafunzi, kuwachelewesha wanafunzi mpaka kufikia baadhi ya wanafunzi wengine kuweza kupewa ujauzito. Lakini ili tukaweza kunyanyuka nalo sisi kama viongozi tumetoa elimu kubwa sana. Leo hii unaona bodaboda hata anapopata ajali hakuna bodaboda wanaovamia gari wala kutumia sheria mkononi. Lakini pili, umeona hata baadhi ya madereva bodaboda na bajaji wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa baadhi ya wale wanafunzi ambao wanachelewa nyumbani na kutoa ushirikiano hata kuwapigia simu wazazi. Lakini hili nitarudi katika upande wetu wa mashehe. Katika makundi mengi ambayo tunakuwa nayo haya bodaboda na bajaji, tumeona wenzetu wa upande wa pili huwa wanatusogelea karibu sana na kuweza kuja kutoa elimu sana, mpaka huwa tunajiuliza sasa mashehe wanakuwa wapi na mashehe wanakuwa wana bize gani? Tayari mtu nyumbani kwao hajafundishwa maadili, na kama hajafundishwa maadili atafanya vile vitendo ambavyo havipo, lakini atakapokutana na shehe atakuja kumbadilisha. Kwa nini nimesema haya? Kwa sababu ili dereva uingie barabarani lazima upate elimu ya usalama barabarani. Ile elimu ya usalama barabarani ni moja ya kufundishwa wewe misingi bora na kanuni za usalama barabarani. Usipite taa nyekundu, usipakie mishkaki, usipite kwenye zebra. Kwa hiyo yale ni maadili katika upande wa kanuni ya usalama barabarani ambayo umeweza kufundisha. Lakini tukirudi katika upande wa maadili, upande wa huko wa bodaboda, maadili yanatokea kuvunjika na mmomonyoko wa maadili, hasa nikirudi katika upande wa baadhi wa kina mama. Leo mimi mwendesha bodaboda kwa siku nabeba zaidi ya abiria 20. Lakini ukiangalia abiria wangu wachache katika abiria 20 naweza nikabeba abiria 6 wa kiume, abiria 14 waliosalia ni kina mama. Sasa huyu abiria unaombeba hata ile stara ana, mpaka unajiuliza kweli huyu ni mke wa mtu? Huyu anaishi na mtu? Ule ukaaji wa pikipiki alokaa, hilo dela alilolivaa. Kwa hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa sana Kupatikana mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hata huyu dereva kama alikuwa hataki kuingia katika vishawishi vingine, anashawishika. Leo unakuta watu wanakwenda katika shughuli, ile shughuli aidha ya ndoa au shughuli labda ya 40, hasa katika ndoa. Ndoa inafanyika Kinondoni. Bodaboda wanatoka wamewapakia kina mama zaidi ya watatu katika pikipiki moja, wanaelekea katika maulidi huko Kinondoni. Lakini angalia mkao wa wale kina mama waliokaa katika ile pikipiki. Tunatoka nao pale, unakwenda nao mpaka kule Kinondoni. Alafu unafika unakuta katika ile sherehe pale yuko shehe kabisa. Na yale maadili yameanza kuvunjwa pale wanaposhuka tu kwenye pikipiki na vile vitendo wanavyovifanya pale. Wameinama wanavyocheza, pembeni kuna watoto wadogo, kuna nini. Kwa hiyo inachangia mmomonyoko wa maadili makubwa. Leo hii ikipigwa nyimbo pale, mtoto mdogo anasimama anafanya vile vitendo alivyoviona yule mama aliyoshushwa na bodaboda pale. Kwa hiyo katika upande wa usafirishaji bado tunaomba mashehe tuendelee sana kutoa elimu na tutawalika katika mikutano yetu. Lakini katika upande wa maafisa usafirishaji huku kwamba maadili yamekuwa yanavunjwa kutokana na watu ambao tunawabeba. Watu tunaowabeba hasa hususan wakina mama ndio wamekuwa chachu kubwa ya kuweza kufanya mmomonyoko leo wa maadili. Sasa leo hii kwa mfano mwendesha bodaboda anatumia bodaboda kama ajira. Tuna watu wana masters wanaendesha bodaboda. Tuna watu wastaafu jeshi la polisi walikuwa na renki ndogo au taasisi za ualimu wapo humu kwenye bodaboda. Na bodaboda sisi tunatumia kama ajira. Leo hii umeona katika ule mmomonyoko wa maadili, aidha mtoto wako kuto kumfundisha vizuri, anatumia pikipiki kufanya vitendo vya kiovu. Hususan unaona anapola pochi, tunawaita wale vishandu. Sawa? Leo hii imekuja kufikia katika ule mmomonyoko wa maadili, huyu mtoto kuto kufundishwa kwao vizuri, anapola mpaka wigi. Naongopa? Wanapolwa kina mama leo mpaka mawigi. Sasa huyu anafanya kile kitendo cha kupola mpaka wigi kwamba kutokana na familia yake wameshindwa kumwendo na kumfundisha maadili ya kuhusu kuishi na walimwengu. Leo hii asubuhi tu mtoto ananyanyuka, mtoto wa kiume. Na mama hapa nafikiri umeliongelea, lakini ukuliongelea kweli. Sisi huku katika bodaboda, ukiwa shoga huku uendeshi bodaboda. Yaani ukiwa shoga uendeshi bodaboda, kwa sababu kwamba utakuja, kwa sababu pale kwenye bodaboda wewe ukiwa shoga katika kituo kina watu 20, 25 mpaka 30. Kwa hiyo tunaashumu kwamba wewe utakuja kutuingizia watu wengine katika mambo yale ambao unafanya wewe ya sofa. Kwa hiyo katika milango hiyo sisi tumefunga. Hakuna ambaye mwendesha bodaboda ambaye atakuwa ana vitendo kama hivyo. Lakini sasa tukirudi katika maadili hapa, tumeona tuanze kufundisha kuanzia majumbani kwetu. Sawa, tunafundisha majumbani kwetu, lakini katika baba na mama, mimi nitatoa kimfano kidogo. Mimi na wanangu wanasoma madrasa na ustazi nilionaye yuko hapa hapa, na kwenye kupiga mtoto sio masiala, anapiga hadi mimi mwenyewe roho inakuwaga inaniuma, kwa nini anapiga? Lakini nikiangalia mbele naangalia kwamba kuna vitu anavyomfundisha mwanangu toka alivyoingia pale madrasa mpaka alivyo sasa hivi, yani ni vitu ambavyo naviona hapa katikati. Kuna dada yake alivaa nguo sio stara, akamwambia dada, hii nguo hatuwezi kwenda, kavue. Ustazi anifundishi hivyo. Mimi mwenyewe nilikaa nikaona kwamba kumbe huyu alivyokuwa anaenda madrasa na anapigwa na ustazi kuna kitu kakiambulia. Na akirudi shule hata achelewe, anakwambia bora niende mwalimu akanione kuliko kubaki nyumbani. Sasa katika haya masuala ya usafirishaji sisi ndo tuna changamoto kubwa kubwa sana. Na katika hizi changamoto kubwa sana, kwa mfano kwenye mabasi labda yaendao mikoani, kama wengi tunasafiri, unaona pale wanaingia pale mapadri wanatoa elimu, lakini sijawahi kumuona shehe anaingia. Sasa mashehe tunakuwa wapi? Na mashehe mmepewa elimu, mtufundishe sisi ambao tuna elimu. Kwa hiyo hili nalo mashehe mbadilike. Leo hii katika bodaboda anakuja mtoto anaendesha bodaboda. Sisi katika bodaboda la kwanza tunamwambia kwanza awe na leseni, la pili awe ana mavazi ambaye ya heshima. Leo unamwona anakuja anaendesha bodaboda na umeingia mtindo ambao ni wa ajabu kabisa. Yaani mtu anavaa kikaptula ni kichupi kabisa. Lakini ukiangalia kwamba huyu mtoto anatoka kwa shehe fulani, na hata kama sio shehe fulani, ndugu yake shehe fulani. Kwa hiyo tukirudi katika maadili, ni misingi bora turudi kufundisha maadili, turudi tuweze kuwaelekeza vijana wetu. Tunaanzia nyumbani maadili. Leo hii mtoto kama nyumbani akawa ameiba na akapigwa, akajua hichi kitu ni kibaya. Kwa hata leo hii dereva bodaboda tukizidi kumpa elimu, akampakia mwanadada na yule mwanadada akawa na vitendo vibaya, amejibinua katika pikipiki, na wanajibinua kweli kweli, amejibinua katika pikipiki, watu wa barabarani, wewe ukiona tunapigiwa honi sana na watu wenye magari nyuma nao. Yaani na kuna watu wengine nao akili zao zinakuwa sijui vipi kabisa. Unaona mtu ana gari zuri kabisa, umembeba yule mwanadada, wewe uone nyuma. Lakini yule mwanadada jinsi alivyokaa, unaona maoni tu nyuma, pi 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 pi. Huyu kuna nini? Pi pi pi. Hebu nikae pembeni nimpishe, anapaki gari pembeni kwamba nitie huyo. Ikifika unampeleka wapi? Unampeleka Magomeni. Sikia, njoo, mpe 10,000 yake. Kwa hiyo tayari mama naye anaenda kupanda kwenye lile gari, humjui mtu anatoka wapi, humjui mtu anaishi wapi. Lakini mwisho wa siku kwamba mimi niliyokubeba na mimi nitakuja kuingia kwenye matatizo, kwa sababu naashumu ndo mteja wako umenipigia simu, ukaja pale aidha umetekwa au umepotea, sawa. Lakini uchunguzi ukianza, wanaanza na mimi ambao umenipigia simu. Kwa sasa huu mmomonyoko wa maadili tuna kazi kubwa sana. Yaani tuzidi kutoa elimu na tuzidi kutoa elimu bila kuogopa. Tuongee vitu vya ukweli. Wizi haufai, ushoga haufai, lugha za matusi hazifai. Kama unaishi katika nchi ambayo inaongozwa na utaratibu wa sheria na kanuni na unaishi katika dini yako, ni lazima wewe kijana uweze kuangalia katika ufanyaji wako wa kazi, aidha ubebaji wako wa abiria wa bajaji, aidha ubebaji wako wa abiria wa bodaboda, kuweza kumbeba abiria na kumfikisha salama. Lakini mwisho wa siku na hata wewe mwenyewe uweze kutoa elimu. Dada, kwa mkao uliokaa sio mkao mzuri. Tunapokwenda hebu tuangalie tunakwendaje. Lakini kwa kuweza kumalizia, kwa sababu muda wangu umeisha na mengi ambayo tulikuwa tuzidi kuongea, mimi nawasisitiza sana mashehe. Mashehe, naomba tuzidi kutoa elimu. Tuzidi kutoa elimu sana ya mmomonyoko wa maadili. Na tusiseme tu mmomonyoko wa maadili. Mtu mwingine atajaje tu mmomonyoko wa maadili ni nini? Ingia mpaka ndani mueleze. Kufanya ushoga ni mmomonyoko wa maadili. Kufanya wizi ni mmomonyoko wa maadili. Kutoa lugha ambazo ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tueleze wazi wazi, kwa sababu watoto sasa hivi wanaelewa. Mtoto mdogo leo anaimba nyimbo sijui ya mwanamuziki yote, anashindwa kweli kushika neno la Qur'an. Kama kichwa chake anaweza akaimba nyimbo hata wewe mtu mzima inakushinda. Lakini ni kwa sababu tumeshindwa sisi kuwafundisha watoto wetu, tumeshindwa sisi kuwasimamia watoto wetu vizuri. Na kwa nini narudi katika watoto wetu na mada kubwa nimeambia, kwa sababu changamoto za usafiri barabarani. Huyu mtu anapokuja kwenye bajaji anakuja na akili zake. Kwa hiyo ni mtu mzima na akili zake. Na kuna baadhi ambayo ya vijana wanakuja, na ndio maana tunaweza kutoa elimu. Lakini hizi elimu kama tukaendelea kuzitoa, na nyinyi mashehe mkaomba sisi tuweke vikao katika kila wilaya, wale mashehe wa kiwilaya wa kata waweze kutoa elimu. Sisi tuko tayari kuwaitia madereva wa usafirishaji hususan bodaboda na bajaji, muweze kutoa elimu, lakini tuweze kwenda bila uvunjifu wa amani na bila mmomonyoko wa maadili, ili jambo linawezekana. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.